Kwamba nimesoma mahali kwamba wazee walikuwa wanachukua rubisi wao, mtu akivisha rubisi anamuita, anamuwaita rafiki zake, wanakuja pale wanakunywa.
Jirani yake
Kwa hiyo walikuwa akiwaita wanakaa kama hapa, yani hapa na kilele chake, wanakaa hapa sebuleni, ndo wanakaa hapa kwenye mwanya hapa, ndo wanakunywa.
Kila mtu anakuwa na kilele chake na mrija hapa wanakunywa
Ndo wanapiga sasa nanga hii.
Wapiga nanga na wanampa na zawadi huyo mpigaji. Sasa hii kitu inaitwa oruecho. Oruecho ilikuwa ni chesi ya Kihaya hii. Sio ya Kasparov wa Ulaya, hapana. Chesi ilikuwa oruecho. Na hiyo ukiangalia sana watu wa Lamu, Mombasa, Tanga, Kilwa, Mafia, Zanzibar, Lindi, Mtwara, Coastal. Alafu ukija huku Bukoba vile vile sehemu za Misenyi huko Uganda, Rwanda, Burundi na Bukoba. Kwa hiyo oruecho ilikuwa ina empiki. Kuna namna unavyo nani nitakuja kuandika undani.
Kuna MP. Oruecho ndo nani, ndo chess ama ndo bao.
Chess. Bao.
Bao.
Hii bao la Kihaya hii.
Ndo bao la Kihaya.
Huu mchezo alikuwa anapenda sana Mwasisi wetu wa Taifa Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Julius Nyerere.
Alikuwa anacheza na Wamakonde pale.
Ndio maana aliwapenda sana ni watani zake nyinyi.
Aliwapenda. Kuna kitu inaitwa kiambara.
Kiambala.
Kiambara ilikuwa ni wanaita dog collar. Unavishwa kwenye shingo la mbwa.
Aha.
Halafu na hili inaitwa kioma kiembwa. Sasa mbwa anapomfuata mnyama, mwindaji aweze kufuatilia.
Kufuatilia.
Bila hiyo anaweza asimuone. Alafu na mnyama akiona mbwa yuko peke yake anamuua.
Anamuua.
Sasa mwindaji alikuwa very close kwa ajili ya hii sauti ya inamuongoza aweze kufuatilia.
Kwa hiyo ndio inamuongoza. Aha. Je, kulikuwa kuna koo maalum za uwindaji ama ni kila ukoo ungeweza kuwinda?
Sio kila koo.
Kila koo.
Kwa koo maalum.
Koo maalum. Na hizo
Lakini sasa hivi imeisha. Hiyo jadi imeisha.
maisha.
Ila wale ambao walikuwa wanajulikana, akiwa anazikwa huyo mwenye koo ya uwindaji, wanakuja wawindaji wangali wapo, lakini ndio wanaishia, ndio wa mwisho hao. Kwa hiyo wakati kabla ya kuzika wanazunguka maiti na mbwa zao wana ko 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 ko.
Wakati yule mwindaji akifa.
Mwindaji akifa Ni jadi yao, na usipofanya sijui wana beliefs zao. Sisi huko hatukuwa wawindaji kwenye familia hii.
Mkoa wa uwindaji. Ninyi mlikuwa mnafanya kitu gani?
Sisi tuna mambo mengine, mambo ya sisi tulikuwa ni kama advisors wa wafalme.
Mambo mengine. Advisors wa wafalme.
Kabisa.
Walikuwa ni washauri wa wafalme.
Wafalme. Kila mfalme alikuwa akipata ushauri wa hapa anauheshimu.
Anaheshimu.
Sasa kabisa. Sasa hii inaitwa orubugu.
Orubugu.
Orubugu. Kabla wazungu hawajaja na Waarabu. Unajua Waarabu ndio wali vitenge vya mwanzo mwanzo vikoi.
Sasa
Wahaya walikuwa wanatengeneza nguo zao.
walikuwa wanatengeneza nguo zao.
Kabisa ndio hizi orubugu. Kuna mti maalum unaitwa omubugu.
Ombugu.
Kulikuwa wanatoa gome lake, wanaitoa vizuri, wanaligonga gonga na hii kitu inaitwa inshaimo mpaka inakuwa laini.
Inakuwa laini. Na ikiwa laini ndo.
Ikiwa laini wanatoa shuka, kanzu na sanda.
Kwa hiyo hii ndo ilikuwa ni
Ndio nguo zilikuwa tunatumia hizi.
ndo kitambaa cha Wahaya cha kushona kila nguo cha asili.
Cha asili, cha asili.
Na hii imevaliwa mpaka mwaka gani? Ikifa.
Hii mpaka kwenye 1900 ndio wakaanza kuleta nguo za Marekani hizi.
1900.
Na kanzu za Waarabu.
Za Waarabu.
Ndio sababu unaona kacha ya Kihaya imeingia kwenye kanzu. Kwa hiyo kanzu ilikuja baadaye.
Kumbe hii ndio namuona hata nani, hata huyu mwimbaji huyu nani anaitwa Saida Karoli, lakini nimemuona hata Mrisho Mpoto amevaa kama hii.
Saida Karoli. Wamevaa hii. Sasa hii inatengenezea kofia siku hizi.
Oh.
Haya manani table mats, ndio hiyo.
Kofia na mimi nina. Ndio.
Angalia Bantuadventurestv.